Care to God, He will care for you in return. Mungu wetu ni Mungu anayelipa in exchange of something. Do you care for him? He will care for you too.
Amen.
Number 8 inasema, be sober, be vigilant, because the adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil. Number 7 inasema, cast your care upon him, for he cares for you. So our God is God of care. Ni Mungu ambaye he takes care of us. Is God who cares about our well-being. Is God who cares about sisi. So number 8, be sober, be vigilant. Yani ku be sober, like uweke akili yako, is setting your mind to be sober. Kuset akili yako ukuwe like uko norm. So be sober, because the adversary, the devil, which means devil ni shetani, the enemy of those who are born again in Christ Jesus. Na anapigananga na wao kwa sababu kuna kitu waliwekwa na Mungu. Wakati walisema Baba naja kwako, kuna kitu iliwekwa kwao. Ndio hapa inasema your adversary the devil walks about, kama anaguruma kama simba akizunguka akiangalia yule hatari atamkula. So it means when we are born again, our Christ Jesus ndiye shepherd. God is our shepherd. So we are the flock of God. Ndio maana hapa inasema we be sober because the adversary, mbona wanatumia the word devour? Juu anakukula. Wewe ni kondoo wa Kristo na Kristo ndio your shepherd, is the keeper of you. So kukuwa sober ni kukuwa aware kuna hatari iko somewhere coming. Una set your mind in a way that ever uko tu active in the spiritual realm. The adversary, the devil, shetani anazunguka usiku na mchana, anatafuta yule atamkula, anatafuta kondoo wa kummeza. Kondoo ni wale waliokolewa na Kristo Yesu.
Amen.
To be sober ni to avoid corruption. Usikuwa corrupted. Yani corrupted mind produces corrupt results. Your mind is ever corrupted. When you be sober, then you utakuwa corrupted. Because you may set your mind in Christ, where Christ is seated.
Amen.
Na huyo Mungu, he cares for you because you gave your care to him. Cast your care to God. Cast your care to him because he cares for you. So be sober, be vigilant. Juu Mungu anakutekea, unafaa kuweka akili yangu. So lazima uende in a hideout every now and then because you are sober. Hideout yetu ni gani? Our hideout ni kile kitu tuliekewa na Mungu ndani mwetu wakati tulisema Baba naja kwako, nisamee dhambi na makosa, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Wakati ulisema hilo ombi na ukaja kwa huyu Mungu, he gave you power and authority. So when you set your mind and be sober, when you be vigilant, ni wakati una activate that power and authority. The adversary, the devil, tutamshinda namna gani? Juu anatafuta kondoo wa kumla, na huyu kondoo alipewa mamlaka na uwezo wa kuharibu huyu muwindaji mbaya.
Amen.
So to be corrupted, mtu akiwa corrupted atafikiria kweli nilisema hili nikapewa hizi nguvu na mamlaka. Hapana. To be sober, set your mind according to the kingdom of God, the will of God. Set that mind of yours. Hapa ni preparation ya kujazwa na Roho. So step number 2 ni to be sober. So hii uwezo na mamlaka tuliopewa, when we are sober, tunajuanga we are ever activated. Juu tuliweka akili yetu kwa Mungu na tukaweka akili yetu, mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana, jina langu lilifutwa kuna nikapewa uwezo na mamlaka. So huyu muwindaji mbaya ni mimi nipigane na yeye, because my God takes care of me. Na kama huyu Mungu anakutekea, si anakupea mamlaka Tusishindwe. Juu mawazo ndio ina command mwili. Mawazo ndio driving system, ni kama motherboard ya mtu. So tukiweka akili yetu ever sober na tuseme God takes care of me, I have to be sober. I have to embrace my God. Nataka anijaze, so I have to be sober. Huyu mwenye ananiwinda anikule, wacha nimshambulie wa kwanza. Huo ndio uwezo tuliopewa. Tutakanyanga juu ya nyoka na inge. Nyoka pia ni huyu shetani ambaye anakutafuta akule. Wapendwa, kuna jambo moja as a Christian you have to understand. Ulipewa uwezo. Tumia hii mamlaka na hizi nguvu. Ukitumia hii mamlaka na nguvu, unainuliwa and you will never be corrupted.
Amen.
For mind is the driving force in human life. Isn't it? You know, the fact. If the devil always seeks an opportunity to destroy. Hapa ndio tumesema adversary the devil walks about. Akiguruma kama simba, akitafuta tu kondoo amle. Hapa tunaambiwa vizuri, anatafutanga opportunity. Mbona anatafuta opportunity? You gave your care to God. Na ukikuja kupea that care to God, casting your care to God, Mungu anakuanga anakujali wa kwanza. So ni wewe umjali huyu Mungu. Kumjali huyu Mungu ako ndani mwako. To feed him with what belongs to him. Be sober. Unamsaidia in fights ukikuwa sober. Anakuactivate all the time. Anakuonyesha there is danger ahead because you are sober. Haufikiri kitu ingine. Your mind is never divided. Uko tu focused. Juu uko focused, juu unajua shetani anatafuta opportunity animalize. Na niko na uwezo, ziba hiyo opportunity. That is the power that we were given. Sisi si wale tena tulivyokuwa zamani. Hapana. Ni wewe umebadilishwa na Kristo na amekupa nguvu. Ziba hiyo opportunity. Be sober, atapata opportunity. Sababu mawazo ya mwanadamu inaweza fungua njia shetani akaingia akakuharibu. Corruption, corrupted mind ni kama gani? Uko na evil thinkings. Yaani tu akili yako inafikiria mambo ambayo hayaendi. Yapo tu mambo ya dunia. You are just thinking about the something that you see, but si kile Mungu amekuwekea. Umeweka yaani akili yako kwa hizi vitu vidogo vidogo unavyoviona. Lakini mbona maandiko inatuambia tuweke mawazo yetu mali Kristo ameketi, maana huko ndiko kuna akiba yetu.
Amen.
So you have to change your mind. Ndio uweke hiyo akili kwa hiyo Kristo. Unafaa kubadilisha mawazo. Evil thinkings zinatokanga tu kwa akili. So ukiwa corrupted, lazima opportunity ipatikane. Unsober mind is unstable to avoid. Tusome Colossians 3:8. But now you yourself are to put off all these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy languages out of our mouths. And sober mind is unstable to avoid anger, wrath, malice, blasphemy, filthy languages out of our mouths. Hiyo ni mtu ako unsober minded, hawezi avoid hizo vitu, na zimetajwa vizuri kwa Biblia. So to be filled by the Holy Spirit, first be sober. Utaavoid aje hizi vitu? Vitu ziko kwa kichwa, ziko kwa akili yetu. And a sober, unsober mind haiwezi avoid hizi vitu. So the sober mind is the one that can avoid these things. Hasira. Wrath ni ile hasira imepita kiwango ambacho unaweza do anything just juu ya hicho kiasira. Kiasira cha kipepo, I guess. Malice. Tena sijui. Filthy languages, kuongea vibaya. Sababu mtu amekukosea unaongea vibaya. Yaani wewe umeishi maisha ya kuongea matope tu. Yaani vitu ambavyo hata Yaani ukaongea mbele ya watu wanaona huyu mtu ana Mungu ndani mwake. That is unsober mind. Na we mwenyewe unajua nimeokoka na Kristo ni Bwana, naenda mbinguni. Lakini your mind is not sober. Ndio maana watu hawaoni Mungu ndani mwako. Maana hizi vitu, unsober mind is not stable enough ku avoid hizi vitu. What will you do to avoid hizi vitu? First of all, be sober. To be filled with the Holy Spirit, unafaa ukuwe sober. Na ukijazwa na huyo Roho utajua utamu wake. Why are we doing this preparation? Tunataka hadi wewe mwenyewe you feel that love of Christ. Ujazwe na huyu Roho ujue utamu wake ni upi. Tunataka, I'm preparing you, ndio maana ukitoka pale nje useme mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, washuhudie ukweli umeokoka. Because your mind is sober. Umeweka akili yako in such a way that hawezi tetemeshwa na kitu. Unajisifu, I'm a Mount Zion because God lives in me, because Christ lives in me. Mtu ako na sober mind ndio mwenye anaweza sema hivyo. Ukikosea unaweza sema I'm sorry. Huyo ni mtu ako na sober mind. Mtu anajua kile nataka kwa ufalme wa Mungu. Lakini mtu ako na unsober mind, utakosewa kidogo uongee vibaya. Matusi, hasira ambazo unaweza piga mtu muumize bure. Wrath, hasira zimepita kiwango, zimepita kiasi. Na hizi ni vitu Mungu ambavyo anavichukia. Na mtu ana sober mind, hizi vitu haezi avoid. Na Mungu wetu zinamkasirisha. So we should have sober mind. We should be sober all the time. Because goes around, nasikianga comes around. But no, I can prove you wrong. What goes around, unaweza anza hapa kitu ukiwa vile ambavyo haueleweki. Watu wanasema huyu mtu ni wa kupotea. Uende hivyo ujue ukweli na huu ukweli ukuweke huru. Ukikuja hivi round hautakuwa vile tena. Watakuwa surprised. Why you are sober? Why? Ulienda na ukajua hiki ndicho Mungu wangu anapenda. Na ili nijazwe na roho wake, na ili anipe baraka ya roho wake, lazima nibadilishe mawazo yangu. Na ukabadilisha hizi mawazo, ndio ukirudi hivi wakamwona huyu Mungu akasema huyu ni mwokole wa Kristo Yesu. Mungu anaishi ndani yake. Si ati mambo mabaya ndio yanafanyanga tujulikane, hapana. Tenda mambo mazuri, maana tuko ndani ya Kristo. Utayatenda kwa kubadilisha mawazo yako. Kubadilisha mawazo namaanisha nini? Sit down, concentrate. Uliza Mungu, ndio nilikuja kwako, uliniita nikufanyie nini? Ndio nilikuja kwako, unataka niishi maisha yapi ndani mwako? Ndio nilikuja kwako Baba, nataka nikae nikupendeze. So naomba msaada wako nibadilisha. Na weke mawazo yako, sitafanya hiki kinakasirisha Mungu, sitakasirika, sitafanya hiki, sitaongea vibaya. Juu kuongea vibaya ni mshale wa ibilisi, na shetani anatumianga uongo, na mtu hayuko sober anadanganya sana. Na wacha niwaambie, silaha ya ibilisi ni uongo, na silaha ya ibilisi ni mawazo mabaya ya mtu. Unafikiria kutenda uovu. Wale wa kipepo wanatendanga uovu ndio wa increase, wapewe, yani wapandishe standard zao na uovu. Abomination is what makes them powerful. What about the righteous of God? Is changing our mind, doing what is right. Ndio tuinue level ya righteousness, because ufalme wa Mungu ni ufalme ulio msafi. Kama kuna kitu kama hiyo, ni ufalme safi. So we have to do what is right. Ndio tuinue huu utukufu wa Mungu kwenda juu, na uovu unashindwa na uzuri. So hawa wakifanya abomination because they are not sober. Maybe wako sober kishetani kali. Na sisi tujiweke sober kwa Mungu.
Amen.
Tukijiweka sober kwa Mungu, tutende mambo mazuri, tusiongee vibaya, tusikasirike makasiriko ambayo tutatusi watu bure. Juu tukiwatusi tunakasirisha Mungu wetu na tunatenda mambo maovu. Uongo, tusidanganye wapendwa, ati niko wapi? Niko kwa nyumba nakuja. Yote hata hujaoga, hujafanya, niko kwa mlango natoka. Hiyo ni silaha ya ibilisi. Tunene ukweli.
The truth shall set us free. Ukweli ndio utainua utukufu wa Mungu. Ukweli ndio utafanya Mungu afurahishwe na sisi. Ukweli ndio utashusha neema ya Mungu ndani ya mtu. Maana ulisema ule ukweli na ukasimama na ukweli. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye ukweli. Mungu wetu judges according to his righteousness, and his righteousness is our own fortress. Sasa tukidanganya alafu na vitu zote za mbingu zinaenda na righteousness, righteousness, righteousness. Our God is righteous. Our God is righteous. That our God is holy. Kwa kipepo wanafanya uovu ndio wapewe mamlaka. Sisi Kikristo tutende ule ukweli tukiwa sober, tukijua hivi ndivyo inafaa. Hivi ndivyo inatakikana kwa ufalme wa Mungu. Hivi ndivyo Mungu anataka nifanye anijaze mimi. Hivi ndivyo Mungu anataka nifanye ili wakati nilikuja kwake kile aliyeka ndani yangu kitumike. Hivi ndivyo Mungu anataka nikae ili kile kiko ndani mwangu kichipuke, aonekane kwa wengine. Ataokoa aje wengine kupitia kwako? To be sober. Ukikuwa sober atakupa roho wake. Huyo roho naye atakuintercede in prayers. Atakuonyesha hiki ni kibaya, hiki ombea huyu mtu, kuna hiki na hiki na hiki. Hivyo ndio utaokoa watu. Si kwa uwezo wetu. It's not by power almighty. It's because of the Spirit of God. Huyu Spirit tutampata aje? Ndio tusiwe at power almighty, by sober mind. Tukikuwa sober. Only that. Being sober.